Na kama kawaida, mtazamaji, mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti ambao huwezi ukaukosa. Karibu sana basi, tuandamane sako kwa bako. Naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji, naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku. Tukianza ni kwa Mahakama Kuu ya Milimani imetoa agizo la kukamatwa kwa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti.
Agizo hilo limetolewa leo na naibu msajili wa mahakama kuu kwenye barua aliyomwandikia inspekta jenerali wa polisi Hilary Mutyambai akitaka Kinoti atiwe mbaroni na kufikishwa mahakamani kwa kudharau mahakama.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai George Kinoti anasakwa. Mahakama Kuu imemwagiza inspekta jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kumtia mbaroni Kinoti na kumfikisha mahakamani kwa kudharau mahakama. Jaji Mwita alikuwa amemwagiza Kinoti kurejesha silaha za mfanyabiashara Jimmy Wanjigi. Kinoti alihukumiwa kifungo cha miezi 4 gerezani baada ya kukosa kutii maagizo ya mahakama na alihitajika kujisalimisha katika gereza la Kamiti kuanza kutumikia kifungo chake. Mwanasheria mkuu Kihara Kariuki alikuwa amewasilisha ombi la kutaka kusimamishwa kwa hukumu hiyo ikisubiriwa kusikilizwa na kuamuliwa kwa rufaa yake. Kariuki amesema mahakama ilikosea kwenye uamuzi wake, akidai kuwa ni bodi ya utoaji leseni za umiliki wa silaha ndiyo inayosimamia silaha na wala si idara ya upelelezi wa jinai. Bentroy Njue, Darubini.